Yes, kupitia mambo ambayo wamekuwa wameendelea sana siku hii ya leo kuhusu familia ya Mama Dangote na Mzee Abduli. Tumeona leo ni siku muhimu sana kuja nyumbani kwake kuja kuzungumza naye Mzee Abduli kuhusiana na mambo yote vile ambavyo yameendelea leo kuhusu yeye na mwanae Diamond Platnumz, lakini pia na Mama Dangote. Leo tunaye Mzee Abduli. Mzee, heshima yako.
Salama za kazi.
Safi safi. Kupitia mambo yote ambayo yameendelea leo kwenye mitandao ya kijamii, mzee wangu, kuhusiana wewe, Mama Dangote na Nasib, unaweza ukazungumza, Ehe, tuseme Diamond Platnumz, unaweza kuyazungumzia vipi haya?
Nasibu futa. Kawaida tu imetokea.
Unachukuliaje mambo ambayo ameongea Mama Dangote leo kwenye media, ikiwa unaamini kabisa kwamba Diamond ni mwanao kabisa wa kumzaa, lakini yeye ameenda kutohoa pale kama Diamond sio mwanao wa kumzaa?
Mimi nimesikia kitu cha kawaida tu ambacho sikukitegemea, lakini nimeona kitu cha kawaida kijanichanganya sana. Niliona tu mwenyewe kaamua kutamka kitu kama hicho, sio mbaya.
Tofauti kabla hajaongea leo live kwenye radio, aliwahi kukuambia hapo awali au kukuwa na maneno ambayo umesha kuongea hapo awali kuhusu Nasib, kuhusu Diamond?
No, first time, first time, first time.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia kwa upande wako imekusurprise?
Mimi nimeona kitu cha kawaida tu, ila tu nilikuwa kaona kumbe kaongea hivi, inawezekana kumbe mambo ya nyuma yale ilikuwa ananibania bania, kumbe inawezekana ile swali lilikuwa la muda, sema alikuwa ananificha ficha. Lakini mimi nimefurahi kwa kulizungumza leo, kila mtu mwananchi kalisikia, kaongea live katika redio yake au redio ya mwanawe, na mimi nimekubali kwa roho moja, nimesema kweli sio mwanangu.
Ningependa nifahamu kwanza historia ya malezi ya Diamond Platnumz kuanzia hapo tangu alivyopatikana mpaka hapa leo ambao anakuja kuibuka haya mambo ambayo ameshtua watu wengi sana sasa kwenye platform tofauti tofauti ya sasa huko mitandaoni.
Ni vitu vya kawaida tu, maisha ya kawaida tulikuwa nayo, maisha mabovu tu. Akaja akasupply mwenyewe, kaenda resi mwenyewe, kaingia katika masuala ya muziki, Mwenyezi Mungu kamjalia nyota imetoka, ametoka kimaisha. Yeah.
Nilisikia kuhusu mimba, hii ni swala ambalo pia watu wengi pia walikuwa hatukulifahamu. Mama Dangote alizungumza, wewe nilisikia kwenye interview ambayo umesema kwamba kuna mimba ya kwanza ambayo ilitunga, lakini bahati mbaya mkaenda mkaichomoa ile, lakini ya pili ndio hii ambayo amepatikana Diamond Platnumz. Hii unaweza ukaizungumziaje, na ikiwa Mama Diamond anajua kabisa hii ya pili ambayo amepatikana Diamond ni ya kwako, mzee wangu, unaweza ukaizungumziaje hii?
Ya kwanza tuseme sio yangu, lakini mimi nilikuwa najua yangu. Unajua mtu muhusika akishakwambia kitu sio chako, inakuwa sio chako. Lakini mimi nilikuwa najua changu kwa sababu kama ulivyozungumza ilitokea hivyo. Kaja mara pili ikafanyika hivyo, tukaja tukapata mtoto, tukaenda akajifungua Amana. Kaja nikamchukua kesho yake asubuhi, tukarudi nyumbani Tandale kule tumeishi kama jinsi ilivyo. Tukaja baadaye tukakofishana kimaisha, tumeachana. Yeah. Lakini leo imekuja kutokea kitu kama hicho, kimezungumzwa kwamba mimi si baba mhusika. Mimi nimejisikia kitu kwamba kazungumza, yani kwa mimi nimeona vema au nimeona sawa sahihi, kwa sababu nilikuwa nikiongea na yule mtoto mahitaji na yahitaji mimi tunakubaliana, lakini nakuwa sifanyiwi yale mambo. Inawezekana labda Nasibu hata mwenyewe aliambiwa zamani au unasema bwana Platnumz aliambiwa zamani, labda alikuwa anashindwa kuniambia kiukweli, kwa sababu ilikuwa mpaka watu wa pembeni baki wanasaidiwa, lakini mimi nilishindwa. Yaani unaona maisha yangu nilivyo ndio maisha yangu haya ambayo naishi. Support nimepata nje kwa watu wengine kama Zubeda au mwanangu ndo ananipa support kubwa. Ya, sasa inawezekana yeye anaelewa ili swala, ndio maana nilikuwa nashindwa kupata. Nilikuwa natumia jina tu la kama jina, lakini sikuwa sina manufaa naye yule mtu. Lakini leo imetokea kama mama kaongea vile. Kusema kweli mimi nimejisikia yani kama kwangu niko huru, nimejisikia raha, nimeona kwamba nilikuwa naegemea kuti, kumbe kuti lenyewe lilikuwa kavu, muda wote lingedondoka ningeaibika.
Amesikia kama Dangote akisema kwamba wewe ulimkuta tayari akiwa ana mimba tayari ya Diamond. Mzee wangu, unaweza ukaizungumziaje hii? Je, hii ina ukweli wote ulikutana Mama Diamond akiwa tayari ana mimba ya Diamond ama ilikuwaje?
Unajua sasa wewe mkubwa una akili. Huwezi kumkuta mtu na mimba afu mimi nimpende vipi mpaka nimmelee mimba afu baadaye mimi naambia baba mlezi. Kwa hiyo nimemkuta na mimba. Kwa hiyo nimekubali mimba afu nimemlea mtoto.
Hiyo inakuwa
Yani da. Unajua ni vitu vya kawaida vimetokea, tuseme okay, mama kaongea hivyo. Okay, mimi nimekubali yote nikiwa baba mlezi, basi wanipe heshima zangu, wanipe faida yangu, hata na ulezi wangu vile vile nimetoa mpaka mtoto kakua. Sikumfanyia mabaya mtoto.
Nikiwa kama baba mlezi, wanipe heshima zangu, wanipe support zangu, wanipe haki zangu za kunithamini, sio kunipa mali. Wawe na adabu, awe na heshima, asijisahau sana kwa kipato ambacho alichokipata ukubwani. Ni vitu ambavyo kama alikuwa kaamua kuongea angeniita hata pembeni angenieleza swala kama hilo. Najua kashtua tu, hata mimi nilishtuka nikaona kumbe ndio ilivyo. Nikaona bed drug sio mbaya. Kuna kina mama hapo, kuna mama ana kadi 3 4. Kila kadi ni mtoto na babake, na kila baba akija anapewa kadi yake. Inawezekana kwa sababu mhusika ni yeye mwenyewe ameamua kuzungumza hivyo, na mimi nasema kweli sio mtoto wangu. Ni bila upingamizi nimekubali sio mtoto wangu.
Sasa mtoto wako kivipi? Kwa sababu ameongea mama, labda pengine alikuwa na hasira, labda hakika mtoto mwenyewe hatujasikia akiongea kitu chochote. Hii huoni kama itakuwa hamumtendei haki sasa mtoto mwenyewe, kwa sababu yeye hajatoa ya moyoni yake yeye kuhusu swala hili?
Unajua mama kila kitu. Mama kila kitu. Mama kishaongea, mama tushamaliza, mama ndio kila kitu. Mtoto sio wangu, mtoto sio wangu.
Ningependa kufahamu huyu mtu ambaye leo ametajwa pia kwamba ndio baba halali wa Diamond ambaye anaitwa Chande. Unaweza labda unamfahamu huyu mtu?
Da, ndio first time mwese. Ndio mara sijaona.
Kwa hiyo hujawahi kumfahamu.
Leo ndio mara ya kwanza. Yaani leo ndio nimesikia kila kitu.
Labda pengine kipindi hicho kwa mama Diamond ulikuwa unaibiwa, labda mwenyewe ulikuwa hujijui.
Hamna. Tatu ilikuwa tu mapenzi makali sana, alikuwa hata hana muda wa kutoka. Yaani tulikuwa pamoja namna hii. Yeah.
Hili swala limekuwa deep sana, na kikubwa mzee Abdul, labda nikuulize kupitia mambo haya ambayo sasa hivi yanaendelea, inaonekana kama sasa hivi kuna kwa upande wako kuna watu ambao watajaribu kukusupport, kuna watu wengine watajaribu kama kwa nani wale. Wewe kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hili swala, kwa sababu huoni kama litakuwa linaleta mitafaruku pande zote mbili, sasa pande kwako na upande ule wa kule utakuwa hamna maelewano mazuri?
Hamna, mimi naona fresh tu. Hamna mapande, hamna kitu chochote kilichoharibika. Yeye kaamua kuongea hivyo, akashaliamua, imeshakuwa hivyo, imekuwa. Mimi naona hamna hata sababu chochote cha kushangaa au kujuta au kufanya nini. Ni vitu vya ambavyo vya kawaida.
Umetoka kusema kwamba jina la Nasibu lisitumike tena. Kwa nini lisitumike?
Si baba wewe, si usema babake Songwe. Si ataenda kuonyesha kaburi la babake ndo atatumia jina la Songwe. Na jina litaitwa Platnumz Songwe basi. Haina haja ya kutumia, akatumia sio babake.
Kwa hiyo asitumie kabisa hivi.
Ndio maana yake sio mhusika. Yeah.
Na tungependa kufahamu kwanza, mzee Abdul una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Baada ya kumtoa walikuwa 4, sasa hivi ni watatu.
Ambaye ni
Queen Darleen au Mwanahawa, afu Amina basi. Lakini kwa sasa nitarudi wane, utamtumia wa kwanza zile nani kama huyo wangu wa UK na wengine wanaofuatia hao. Itakuwa fresh. Yani nitakuwa natumia Zubeda, nitatumia Amina, nitatumia Mwanahawa, nitatumia na basi. Yeah.
ukaribu wa Queen Darleen kwako upo vipi?
Kwa kawaida tu kama mtoto wangu wa kawaida tu. Yeah.
Lakini yeye kidogo anaonekana kama kukujali kama baba.
Ni vitu vya kawaida. Hamna mtu asiyemjali baba yake hata kama hana kitu. Hiyo yote imetokea kutokana na kiwango, pesa, upato basi. Ni vitu vya kawaida tu.
Huoni labda Queen Darleen kukuzingatia wewe itakuwa itamletea tofauti kidogo kule kwenye familia, kwa sababu utaona kama anaegemea upande wako, labda kule watamtenga kitu kingine kama hivi.
Hamna, itakuwa sio rahisi. Anaweza kumweka hata kama mfanyakazi wake tu, sio mbaya.
Na swala hili ambalo limetokea leo, Queen Darleen labda ametoa maneno gani kuhusiana na mambo haya?
Ame kaniambia tusifanye interview basi. Sema kwa sababu mimi yule kashaamua kufanya hivyo na mimi naamua kuzungumza tu. Siwezi nikakaa kimya.
Unahisi kwa nini Queen Darleen amekwambia usifanye interview?
Kwa sababu kaongea mengi tu, mazuri nimeyakubali. Basi kaniambia baba achana na mambo, kaongea kifamilia, haina haja ya kuzungumza. Yeah. Ila nikwambie tu haina haja, maana kama tunarudia. Mama kashaongea, kaongea. Tumwache mama kama tumpe power mama. Mama ndio kila kitu sio. Mama kashazungumza, mimi nimekubali kwa kitu kimoja, sio wangu, sio wangu.
Una kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Mama Dangote?
Vitu vya kawaida tu, waendelee na maisha mazuri, wao take care. Naombea dua njema. Mimi baba mlezi nipo, naombea dua, sina kinyongo. Nimefurahi kwa kuniambia ukweli, nilikuwa sijui kiundani basi.
Mzee Diamond kusema kweli, baba Mzee Abdul kusema kweli, kwa mambo yote ambayo ameendelea hapo, hamna kinyongo chochote ambacho kiko ndani, sababu ukiangalia ni mwanao.
Yaani ukinipasua kwa sababu kitu chake kwa hakina faida kwangu, hakina umuhimu kwangu. Nilikuwa natumia jina kama jina tu. Lakini kwa faida yoyote kwa kupata kwa mtu kulikuwa hamna kwangu. Kulikuwa nafaidika tu wengine tu.
Ukiangalia kwenye mitandao yake kama YouTube, Diamond kule anatumia Diamond, anatumia Nasib Juma Razak nani sijui, inaonekana ni jina lako moja kwa moja. Kwa hiyo
Sasa atatumia Diamond Songwe.
kuna sheria gani ambazo utazifuata mule mradi kuhakikisha hili jina lina halitumiki?
Yeye mwenyewe ndo atajua jinsi ya kufanya na mamake. Atatumia Platinum Songwe fresh.
Kwa hiyo Razak Abdul Juma ipo tena.
Aisha.
Na Diamond naye una maneno gani tena ya kumwambia?
Hamna la kumwambia tu. Ataongea na mama, atamuonesha mzee kama hajawahi kuona kaburi lake, ataona kaburi la mzee. Ataendelea kutumia asitumie tu jina langu nilompa Alihai Crash. Basi mimi nitabaki Abdu kama Abdu, basi mchezo umeisha.
Ukaribu na mtoto mwingine wa Diamond wa Mama Dangote Esma Platnumz, kipindi hicho ilikuwaje pamoja na familia kama wewe mzee?
Yaani mkuta mdogo tu. Yeah.
Sababu yeye inaonekana kama amechimbua yote.
Hiyo haiwezi kuelewa kiundani. Labda ukapewa story tu. Yeye mwenyewe bado mdogo, sasa story zangu hata sijuaje. Labda akakaa katika story naye kapata. Ndio kuta story nyingi watu wanazozijua, wengine wamesoma vitabu hiyo. Sio kama mtu analongelea mdomoni kaona. Kuna story zinakuwa zinabaki kumbukumbu, inaonekana akakaa na mama yake kaelezwa yote. Sema mimi ndo na uwezo wa kutoa story yake kwa sababu nimemkuta mdogo, nimemlea mwenyewe. Yeah.
Na Ricardo Momo naye unamfahamu?
Ndio first time ujue simuelewi wala nini.
Inasemekana ndo tumbo moja, yani ndo baba mmoja na Diamond.
Ndio nasema sielewi. Yaani haya maswali yote ndio leo nayajua mimi. Baada ya kutamka katika Wasafi.
Kwa vitu ambavyo sasa vimetokea mzee wangu, unahisi sasa kuna kitu gani cha ziada ambacho utakifanya kuhakikisha haya mambo sasa haiendelei tena kusikika tena kwenye media, mitandao kama hivyo? Utafanya kitu gani hapo?
Hapo hamna, ndo tushamaliza hapa, hamna tena Baba Diamond.
Na cancel.
Hapa hamna tena Baba Diamond, hapo inakuwa kama Mzee Abdul kivyangu basi. Labda itokee tu dharura zingine basi. Yeah.
Endapo Diamond akija sasa kwa baba yake kujaribu kuongea kuweka haya mambo sawa, mzee Abduli uko tayari kwa hilo?
Haya mambo ya kifamilia kiundani. Mawili nikubali au nikatae.
Ukatae kwa vipi na wakati mtoto amekuja amempigia magoti babake bwana, haya mambo.
Elewa, ushaambiwa na mama sio mtoto. Sasa usiforce kitu sio chako, afu akiforce mtoto agombaniwi. Au mpaka wa nyumba ugombaniwi, jaribu kuelewa. Mimi na imani ungekuwa mchovu kama wewe hivi. Wewe kuna ndugu zako wanakugombania, ukienda kukaa wiki tu unajua unatia hasara chakula.
Lakini ukiangalia kwenye picha ambazo zilikuwa zikipostiwa pale za huyo mzee Chande na picha ya Diamond na picha ya mzee Abdul, unamwangalia kabisa Diamond huyu mzee Abdul kabisa. Mbona kama kuna mapicha picha tunachezewa hapa? Mzee unaiangaliaje kwanza kuangalia zile sura ambazo zipo?
Mimi la kuzungumza sina, mama ndio kila kitu. Deni yangu mimi ni mama. Mama kaongea, mimi nampa big up mama.
Lakini labda pengine mama alikuwa na hasira zake kutokana labda na interview ambayo kwa akizisikia kutoka kwako.
Angeniita tungeongea kifamily. Asingeongea katika umati wa watu ambao kila mtu kasikia na ishakuwa ndio ndio. Na mama ndio kila kitu. Na mimi nimekubali kweli sio mtoto wangu. Yaani baki baba mlezi sio mbaya.
Kutokana na vitu ambavyo ulimfanyia sasa Diamond kwa huo ulezi wako, unataka kitu gani ambacho kifanyike? Kwa sababu umemlea pia Diamond kama baba mlezi. Unataka kitu gani kifanyike mradi kuhakikisha na wewe unapata haki yako?
Haki haina haki, no. Yaani zaidi mimi shukrani tu. Vingine vyote Mwenyezi Mungu mwenyewe atanilipa basi. Ya mimi sina kinyongo, yani kama unavyoniona 100 kwa 100. Sasa labda naongea fundani niko vipi? Mimi niko wazi. Yaani ninavyoongea ndio, yani kama nitaongea na kinyongo Mwenyezi Mungu anajua. Sina kinyongo hata kimoja. Mimi Nasibu kama Nasibu namuombea aendelee vizuri, akaze buti, asaidie watu. Aendelee na maisha yake mazuri, amwangalie mama yake kwa uzuri. Mimi nitabaki kama baba mlezi basi. Yaani kwa roho moja kabisa, yani sija kafikiria nimekunja wala nini.
Umesikia kwa upande wa familia vipi kuhusu mabosi wa Diamond, lakini pia watu wa karibu wakina Babtale, wakina Fela, wakina Salamu, wale ni watu wazima ambao wana akili zao timamu. Lakini pia hata Uncle Shamte, hawa ni watu ambao hawajawahi kukuambia kitu chochote kuhusiana na mishe hizi kuhusu Diamond na wewe vipi? Hawajawahi kukuambia kitu chochote.
Hawezi kaniambia kitu wala wamefight wenyewe maisha yao wenyewe. Ni akili yake mwenyewe ya kusema hiki kiwango nimpe mtu fulani, huwezi ukamforce. Na siwezi nikawaingilia na kikao chao wenyewe. Afu mimi mwenyewe mchovu, hawezi akanipa support akaniambia njoo kutuongee, mimi hata nitaongea nini? Sasa nitaenda kwa pashoti nauli ya kwenda kurudi tu ya gari. Na naomba hela ya kula na vitu kama hivyo hawavitaki.
Diamond kapelekwa Morogoro bwana, sasa hivi ni mtu wa Morogoro.
Kwa babake mlezi. Nasi babake mlezi. Vizuri anamlea. Nimeshamtiana matatizo, nimemkubali. Ni kitu ambacho ndio mwelekeo mzuri tu. Ni vitu ni vya kawaida ndugu yangu.
Kubali matokeo yaliyotokea.
Unahisi labda hali ya maisha ya chini ambayo uko nayo mzee wangu ndio imesababisha mambo yote?
Mimi maisha yangu ya kawaida, kuna mwingine hana maisha anayoishi mimi. Mimi niko fresh tu, okay. Hata nilivyokuwa naye mimi hamna chochote alichonisaidia ujue. Zaidi mimi mwenyewe nenda kulamba midundo yangu naipiga soap soap, natumia jina lake na kufanya maisha. Maisha yanayokuwa nayo ndo nitabaki nayo haya.
Kwenye maisha ya Diamond mpaka hapo ulipo unaambia kwamba Diamond hajawahi kukusaidia kitu chochote mpaka.
Hamna support. Kuna support moja alionipa wakati nilikuwa naumwa miguu, alinipa hela kusema kweli milioni 5 niliitumia kwa matumizi, ndio mpaka sasa unavyoniona niko hivi.
Kwa hiyo tangu ile hajawahi kukupa tena.
No.
Kumpigia simu anakufungia vioo.
100 kwa 100.
Na.
Yeah.
Bwana mzee, sijui nikupe pole, sijui nikupongeze.
Wewe nipongeze kunipa pole usio msiba wewe.
Hatari sana. Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, nilikuwa nipiga story na mzee Abdul kuhusiana na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea leo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima ambalo limegusa kwenye familia kwa mzee Abdul mwenyewe, lakini pia kwenye familia ya Mama Dangote. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni hivyo, acha comment yako, umeonaje hiyo kitu. Lakini pia unahisi mzee Abdul atakuwa yuko sahihi kumkataa Diamond sio mwanae kabisa, ama itakuwa Mama Dangote naye pia atakuwa amezingua design ka hiyo? Kwa hiyo acha comment yako ndio tuweze kuwa sawa, lakini tulitishe zaidi. Tucheki kwenye Instagram pia kwenye